Nimefanya mengi katika wadi ya Oldonyiro tangu nichukue nafasi ya uongozi, ikiwemo ujenzi wa madarasa mapya, ukumbi wa shule tofauti, maabara, utoaji wa basari pamoja na basi kwa shule tofauti. Ni kauli yake mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal kupitia taarifa iliyotolewa na kamishna wa tume ya NCIC Josephine Ergae. Aidha, Bi Josephine akipongeza Rais William Ruto kuteua watu tofauti kutoka jimbo hili kuhudumu katika serikali yake, na hivyo kwa wakazi wa gatuzi la Isiolo kuunga mkono Rais Ruto kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Samal. Katika mkutano huu nimevaa kofia mbili, Bwana PS. Mimi nimechaguliwa ama nimeteuliwa na rais kukuwa commissioner katika commission ya NCIC. Wale hawajui NCIC ni mambo ya amani. Nimeteuliwa hivi juzi, niko huko. Kwa hivyo niko na kofia mbili ya kuwa commissioner na ya kuwa mke wa mbunge wa Isiolo North. Hii ni familia ya wanasiasa. Na nataka kuchukua fursa hii pia kusimamisha Isiolo North First Lady hapo hapo, asimame tu. First Lady wa Isiolo North. Asante sana. Huyu ndio mke wa kwanza wa Mheshimiwa Samal. Kuna mwingine wa katikati, mimi ni watatu. Na tumeweza kuelewana, tunafanya kazi kwa ushirikiano zaidi.
Habari zenu Bwana PS, Governor, Women Rep na all protocol observed. Kwa majina naitwa Pauline, ndo mke wa Mheshimiwa Samal. Watu wa Kipsing, habari zenu? Si mnajua Samal? Two term ama one term? Two term ama three term? Two term ama three term? Haya, kwa hivyo nitaachia Josephine hii nafasi aweze kuwaeleza ile mambo Mheshimiwa Samal amefanya upande huu wa Oldonyiro.
Asante Pauline, asante.
Asante sana. Hii mambo tunafanya kwa ushirikiano. Watu wakubaliane tu na hali, wasalamiane, watu waongeleshane. Mambo ni namna hiyo namna hiyo, si ndio? Asante sana. Mimi nafikiri nachukua fursa hii kuongea maendeleo ambayo Samal amefanya katika eneo hili. Haya, Longopito Primary School iko na nyumba ya walimu 4 door. Haya, Rumate Primary School iko na administration block, iko ama hakuna? Haya, Lebarshereki iko na dormitory, iko ama hakuna? Haya, Nantudu Primary iko na choo zimejengwa, iko ama hakuna? Tuale Primary iko na classes na science lab, mlipata ama mjapata? Haya, sub county offices inaendelea kujengwa ama haijengwi? Kwa mwaka huu kuna Narasha Primary School 2 classes. Haya, kuna Parkuru Primary School 2 classes. Kuna Kawalash Primary School 2 classes. Kuna Lengwenyi Primary School staff houses. Kuna RAP. Kuna ndugu zangu kwanza repair silibeba na upepo. Repair inaendelea. Kuna Longopito Primary School another 2 classes. Najua Longopito mheshimiwa kuna attachment sana. Huko ndo clan yake iko. Si ndio? Nilmasula sio? Nilmasula kairo kinta oleng. Asante sana. Kwa hivyo haya, Rumata Primary School another 3 classes. Kipsing Primary School wanajengewa 3 classes this financial year. Haya, Kipsing Primary School walipata 3 classes, wanapata ingine moja, additional 1. Haya, Nolore Primary School 1 class, Tuale another 1 class, Oldonyiro wanapata secondary, wanapata bus. Maendeleo si maendeleo? Ni maendeleo si maendeleo? Barabara hii ya Kipsing inakaa lami ya Maikai. Ukienda kutoka Oldonyiro ukienda Laikipia, si barabara ni mbaya, lakini ya kutoka Isiolo mpaka Kipsing si afadhali? Asanti sana. Alafu sasa Garandere kutoka hapa tumepeana lami na lami itafika hapa, na tumefanya hiyo kwa ushirikiano yangu ya mheshimiwa ya women rep na governor. So Garandere, kutoka Garandere mpaka hapa inaenda ku upgrade ikuwe bitumen, iletwe lami mpaka ifike wapi? Ifike hapa. Haya, sasa mimi nataka kuona kwa mkono. Iko wapi three term ya mheshimiwa Samal? Na msipige kona, tukipiga kona tunapiga na nyinyi. Iko wapi two term ya Gavana Guyo? Sijaona vizuri wa mama. Yo one time talk na two term. Term ya pili ya mtu. Gavana Guyo tunampea term mbili ama tumpei? Iko wapi niona kwa vidole? Asante sana. Na iko wapi two term ya President Ruto? Iko wapi nione? Apewe. Wafugaji wakati huu wamepata maendeleo.
Na wafugaji wako katika serikali kutoka isi. Oh, Jesus. Macho ile imeniangalia. Haya, two term ya women rep. Unajua sisi ni si wanafiki, tunafanya kazi pamoja, na kama tuko pamoja, tuko pamoja kutoka juu mpaka chini. Two term ya women rep iko wapi? Haya, sawa sawa. Rais tunamshukuru sana, utampelekea asanti zetu. Hapa tumepata stima kwa sababu yake na maendeleo mengine. Tuko kazi, tuko commissioners wawili Isiolo. Kuna National Land Commission, kuna mimi, kuna chairperson ya NGEC, kuna scores of them kwa board, kuna CEOs na sisi wote tuko kwa serikali. Kwa hivyo tunashukuru sana na tutarudisha mkono, tunataka arudi two term. Na Wasamburu na Waturkana, hakuna maendeleo enye hakuna amani. Mimi napenda kusema ukweli, hakuna maendeleo enye hakuna nini? Hakuna amani. Na ni mbaya, sisi ndio tunapointiwa kila siku, tunasumbua watu, sijui Mturkana, sijui Msamburu, sijui Mturkana. Wanaume wengine wanaongea sasa mambo ya lami, wanaongea mambo ya stima, wanaongea mambo ya kuinua magorofa. Sasa sisi tunabaki kwa ile ng'ombe ile ya shilingi 1,000. It is not fair at all. Tunafaa ku upgrade vile Kenya inafanya nini, inaelekea. Au Kishamia ambayo wako hapa, hatujafika mahali hapo tangu kwa historia ya Waturkana na Wasamburu. Tunataka nyinyi tukae pamoja na wazee, na mimi nitakuja hapa na machief, tuongeleshaneni. Tunataka maendeleo sahi, hatutaki mambo ya bunduki na mambo ya vita. Sawa sawa.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.